Deo Orauya, ni meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Ilala. Kama mnavyojua kwamba majengo mengi ya shirika la nyumba ni majengo ya zamani, majengo mengi ni yale ambayo yalitaifishwa. Kwa hiyo majengo haya huwa yana changamoto za miundombinu, kwa sababu majengo haya miundombinu yake mingi ni ile ya zamani. Kwa hiyo huwa mara kwa mara yanajitokeza matatizo mbalimbali ambayo sisi kama shirika huwa tunajitahidi kadri tunavyoweza kukabiliana nayo. Changamoto kubwa sana ambayo tunaipata kwenye miundombinu ni miundombinu ya maji taka. Mabomba mara nyingi huwa yanapasuka. Kwa hiyo kwenye ukaguzi wetu tunapobaini kwamba kuna bomba ambalo limepasuka mahali linavujisha maji taka, huwa tunalirekebisha au tunalibadilisha. Na pia wapangaji wetu huwa wana utaratibu wa kuripoti mara kwa mara pale panapotokea tatizo la miundombinu ya maji taka, na sisi huwa tunajitahidi kadri tunavyoweza kulishughulikia. Ni baadhi ya wapangaji, sisemi wapangaji wote, ni baadhi ya wapangaji ambao huwa wanaweka taka ngumu kwenye mifumo ya maji taka. Sasa bahati mbaya, unapoweka taka ngumu kwenye mifumo hii ya maji taka huwa inaziba. Kwa hiyo inapoziba huwa maji yanatiririka, kwa sababu maji lazima yatafute sehemu ya kupitia. Kwa hiyo ningeomba rai au ningetoa rai kwa wapangaji wetu kwamba wahakikishe wanatumia haya majengo vizuri. Unapoweka taka ngumu kwenye mifumo ya maji taka, ni lazima itaziba na italeta kero kwa wapangaji wengine. Kwa hiyo ningetoa rai sana kwa wapangaji wetu kuhakikisha kwamba wanatumia majengo haya katika namna ambavyo inatakiwa. Kwenye swala la mifumo ya maji taka au kwenye swala zima la utaratibu wa matengenezo, shirika huwa lina taratibu mbili. Huwa tuna matengenezo yale ambayo ni ya dharura na huwa kuna matengenezo yale ambayo ni yapo kwenye mpango, huwa tunaita planned maintenance. Kwa hiyo inapotokea haya ya dharura, huwa tunatuma timu ya matengenezo inaenda kufanya ukaguzi na kujaribu kulishughulikia lile tatizo ndani ya muda unaotakiwa. Lakini pia kwenye yale matengenezo ambayo huwa yapo kwenye utaratibu ambayo tumesema ni planned maintenance, shirika huwa linafanya ukaguzi kwenye majengo yake kujaribu kuona miundombinu ambayo imechoka, na huwa tunaibadilisha kadri muda unavyoenda, lengo likiwa ni kujaribu kuboresha majengo yetu yawe na mandhari nzuri zaidi. Ulipaji kodi katika mkoa wetu wa Ilala na katika shirika zima kwa ujumla, kila mpangaji huwa anatakiwa alipe kodi kwa mwezi. Hatukatazi mpangaji akilipa kodi ya miezi miwili, mitatu, minne, hata mitano, hata mwaka mzima tunaipokea, lakini kikubwa sana tunachokiangalia sisi kama shirika ni mpangaji alipe kodi ya kila mwezi. Inapotokea mpangaji hajalipa kodi ya mwezi husika, hatua ambayo huwa tunafanya unapoingia mwezi wa pili, huwa tunampa notice ya siku 30. Maana ile notice ya siku 30 ni kumtaka mpangaji alipe kodi ndani ya ule muda ambao amepewa siku 30. Inapotokea kwamba hajalipa kodi ndani ya zile siku 30 za notice, huwa tunampa dalali wa mahakama ambaye huwa anatoa notice ya siku 14. Ile notice ya siku 14 bado huwa inampa nafasi mpangaji kulipa kodi. Asipolipa kodi ndani ya zile siku 14 za dalali, huwa tunachukua hatua ya kumtoa kwenye nyumba. Kitu ambacho huwa tunafanya kwenye mkoa wetu, kwanza huwa tuna kikosi kazi ambacho huwa kinapita kuwakumbusha wapangaji kulipa kodi. Na huwa kinapita kila siku kwa wale wapangaji ambao wanadaiwa. Lengo likiwa hasa ni kuwakumbusha walipe kodi ya mwezi husika. Kwa hiyo ningetoa rai kwa wapangaji wetu, mpangaji wetu ambaye ni mpangaji wa shirika la nyumba, tunamtaka alipe kodi ya kila mwezi husika. Anatakiwa atimize wajibu wake wa kulipa kodi kwa mujibu wa mkataba wake ambao anao. Mfumo wa ulipaji kodi kwa njia ya electronic tunaita GEPG ulianza mwaka jana mwezi wa 12. Of course mwanzoni kidogo ilionekana kuwa na changamoto kwa baadhi ya wapangaji wetu kwa sababu ni mfumo mpya ambao ulikuwa haujawahi kutumiwa na wapangaji. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda na elimu ambayo tulikuwa tunatoa kwa wapangaji wetu, wengi walielewa, na sasa hivi naweza kusema 100% ya wapangaji wetu wanafahamu namna ya kulipa kodi kwa mfumo huu wa electronics. Kimsingi mfumo huu ni mzuri, maana umepunguza kero kwa wapangaji. Wapangaji wa shirika badala ya kuenda kwenye vituo vyetu vya kulipia kodi, mtu anaweza kalipia kwa njia ya simu au anaweza kaenda kwa wakala akalipia, kwa hiyo au akaenda benki akalipia. Kwa hiyo imempa wigo mpana zaidi kwenye namna ya kulipia kodi.